Kerlyn, nataka nikuulize mjadala wetu ambao tumekuja kuzungumzia. Kwanza, kwa nini Watanzania wengi ama watu wengi kutokea Afrika wamejijengea hizo maoni, si mawazo, kwamba mtoto wa kike anapokwenda mpirani mwenyewe na nini anaonekana kama muuni ama kuna mambo fulani ameyafuata yeye mwenyewe kule ambapo sio mpira miguu? Kwa nini watu wamejijengea hivyo kwanza?
Lakini hilo swali lako naweza nikasema ni hapa tu miaka ya karibuni. Tukiongelea upande wetu wa Tanzania, ni miaka ya karibuni tunaona kwamba hiyo kauli ndio imezidi kukua kwa kasi sana, kwa sababu ya matukio yanayotokea uwanjani. Hilo hatuna la kuficha. Tunaangalia Simba na Yanga, tuseme miaka 5 nyuma ndo imeanza, tuseme ligi yetu kwa upande wa dabi imeanza kufanya vizuri zaidi. Na tunaona ongezeko la mashabiki wa kike likiwa ni kwa kasi sana. Lakini wataka unigombanishe na watu boy boy.
Hapana, mimi nataka nijue yani ongezeko, kwa sababu mimi ni mtu wa viwanjani kitambo.
Kama tukiongelea Young Africa, napenda kuongelea Young Africa kipindi ambacho tuna kochi Zahera pamoja na Boniface Mkwasa. Mashabiki wa Yanga wa kike tulikuwa tunahesabiana na tunajuana. Fulani asipokuwepo uwanjani unajua kabisa fulani hayupo.
Hayupo uwanjani.
Naongelea kipindi ambacho Young Africa tulikuwa tunapitia kwenye wakati mgumu, wakati wa mabakuli ligi. Lakini baada ya upepo kukubali upande wetu, na upande huo huo ukitafuta shabiki wa Simba wa kike atakwambia Simba ilikuwa inafanya vizuri, kulikuwa na mashabiki wengi wa kike upande wao.